Wa Changamwe Omar Mwinyi ametoa wito kwa wazazi na wanafunzi wa eneo hilo kuwa na mtazamo wa kubuni ajira badala ya kutegemea kuajiriwa. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa hafla ya kuwapa wanafunzi 61 hundi ya ufadhili wa masomo ya kazi za melini katika ukumbi wa chuo cha ufundi cha Ahmed Shahame. Mwinyi amesema wenye ujuzi wana uwezo wa kupata kipato cha juu ikilinganishwa na walioajiriwa.
Kwa madhumuni ya kuzindua mradi wa kuwasomesha wanafunzi wetu katika ilmu ama fani ya mambo ya training ya kazi za melini, kwa kifupi naitwa STCW. Tuna wanafunzi 61 wakiwemo wasichana pamoja na wavulana pia vile vile, na lengo ni kwamba wanapoingia katika training hii, wakimaliza watakuwa na nafasi ya kuweza kupata kazi katika sehemu za melini na kwengineko ili waweze kupata ajira. Tumewahimiza pia vile vile wazazi wawe na mtazamo wa watoto wao kuwa wanabuni kazi badala ya kuwa wangoje kazi za kuajiriwa, wawe pia wanabuni kazi ili waweze kujiajiri wao na kuweza kuajiri wengine pia vile vile, kwa sababu kuna uhaba wa kazi za kuajiriwa. Na tumeona kwamba hizi kazi za kubuni zina pesa nyingi zaidi na zina nafasi kubwa zaidi katika hii nchi yetu.
Wakati huo Mwinyi amewahimiza wazazi kufuatilia kwa karibu wanao ili kuhakikisha wanamaliza masomo yao, akisema masomo hayo yamegharimu shilingi milioni 6.5.
Na tunawahimiza wazazi pamoja na wanafunzi wale ambao wameorodhesha kuanza waweze kumaliza kozi yao na waweze kufaidika, kwa sababu ni pesa nyingi ambazo tunatumia, ni milioni 6.5 kwa mradi huno, na watakapomaliza faida itakuwa ni kwao.
Aidha, kando na wanafunzi hao 61, mfuko wa NGCDF eneo la Changamwe umefadhili wanafunzi wengine 230 ambao watasomea ujuzi mbalimbali katika chuo cha Ahmed Shahame kabla ya kupata fursa ya kujiunga na chuo cha Bandari Maritime ambako watasomea ujuzi mbalimbali wa kazi za melini maarufu STCW.
Vile vile tuna wanafunzi ambao tumeweza kuwalipia kwa mfuko wa NGCDF ambao ni 230 na 30 ambao watajiunga na hichi chuo wasomee kozi mbalimbali, na baada ya kozi hizi waweze kuingia katika hii mambo ya STCW pia vile vile na wao wajifundishe shughuli za kuweza kuwapatia kazi katika meli. Hii ni uwanja mmoja ambao tumeona ya kwamba kutakuwa na nafasi kubwa hivi sasa na siku za baadaye.
Ali Vincent, Benvin TV.